Leo tuko kwenye wilaya ya Siha katika eneo la Nasai ambapo kuna wakulima wa zao la parachichi tumekutana nao kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kanuni bora za kilimo cha zao la parachichi. Tumefanya zoezi hili la kuwajengea uwezo kwa sababu tulishapita katika haya maeneo na kugundua kwenye zao la parachichi kuna changamoto mbalimbali. Moja ni kwamba kuna changamoto ya wakulima kuto kuelewa matumizi bora ya mbolea, hizi mbolea za asili pamoja na mbolea za kemikali katika kuzalisha parachichi bora na zenye ukubwa unaotakiwa katika soko la ndani na la nje. Na kingine ambacho wakulima wetu ambao tumegundua wana mapungufu ni kwenye utambuzi wa visumbufu, wadudu waharibifu wa zao la parachichi pamoja na magonjwa yanayoshambulia zao la parachichi. Na baada ya hapo tukajaribu kuwaelekeza jinsi ya kutumia viuatilifu vinavyokubalika katika soko la parachichi ndani na nje ya nchi, kwa sababu hii itawasaidia wakulima kuzalisha parachichi zinazokidhi vigezo vinavyotakiwa kitaifa na kimataifa. Na vigezo vinavyotakiwa kitaifa na kimataifa ili wakulima wetu na Tanzania iweze kufanya biashara ya parachichi nje ni kwamba parachichi hazihitajiki kuwa na visumbufu vya wadudu ambavyo ni wadudu waliokatazwa au ambao wako ndani ya chini ya kantini. Wadudu hao ni Fell's coding moth au FCM, fruit flies au tunasema matunda, nzi wanaoharibu matunda ya parachichi, pamoja na mealybugs na wadudu wengine ambao hawahitajiki kuonekana kwenye mazao yetu ya parachichi. Lakini kigezo kingine kwenye soko la ndani na nje ya nchi ni kwamba uwepo wa mabaki ya viuatilifu vya kemikali ambayo yapo nje ya kiwango cha kimataifa au cha kitaifa kilichowekwa. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wakulima wanatumia viuatilifu vilivyoidhinishwa katika zao la parachichi na vinakubalika katika soko la parachichi, maana yake ni kwamba tumekuja kuwaelekeza ni kwamba ni aina gani ya viuatilifu na wanatakiwa wapime kiasi gani kwa kiwango gani cha maji na mbinu bora za kunyunyizia viuatilifu ni zipi. Kwa hiyo tumewaelekeza namna bora ya kufanya hizo shughuli ili waweze kuzalisha kwa tija na kuweza kuongeza kipato na hata kusaidia serikali yetu iweze kupata fedha za kigeni ambazo zitatumika kufanikisha shughuli zingine za kiuchumi. Kwa mfano, tuna tatizo la ugonjwa wa kuoza kwa mizizi na mashina kwenye zao la parachichi, na kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na fungus. Kuna mengine Kiswahili chake hakipo. Kwa mfano, tuna ugonjwa unaitwa avocado scab, alafu tuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa chule au anthracnose, na kuna ugonjwa unaosababisha shina la tunda kuoza, kwa Kiingereza tunaita stem end rot. Magonjwa haya ni magonjwa hatari sana katika zao la parachichi, na wakati mwingine inasababisha hasara kubwa kwa mkulima, na matokeo yake ni kwamba mkulima anapozalisha na kufikia hatua ya kutaka kuuza ni kwamba unakuta anapata mavuno kiasi ambayo yanakwenda sokoni, mengi yanakuwa yameharibika, na wakati mwingine kwamba yale yaliyoharibika wanapewa kwa bei ya chini, au wakati mwingine kwamba wanaonunua wanayachukua bila kuwalipa, lakini wale wanaochukua wanakwenda kutengeneza bidhaa nyingine kama kutengeneza vipodozi au kutengeneza mafuta ya parachichi. Sasa sisi mamlaka tumeona kwamba ni vyema tuweze kudhibiti matatizo haya ya magonjwa pamoja na wadudu waharibifu na kanuni bora ya kuzalisha zao la parachichi, kwamba tunawafuata wakulima kwenye maeneo yao wanakozalisha parachichi, kwa sababu tunaamini katika mnyororo wa thamani wa zao la parachichi, sehemu muhimu ya kuanza nayo ni kule shambani, kuhakikisha kwamba shamba liko huru na visumbufu pamoja na vimelea vya magonjwa, ili baadaye matunda yakivunwa na kupelekwa kwenye sehemu ambako yatatayarishwa kwa ajili ya kusafirishwa, maana yake matunda haya yasiwe na vimelea vya magonjwa au wadudu waharibifu, na pia pasiwe na viuatilifu, mabaki ya viuatilifu ambavyo vimezidi viwango vya kimataifa.
Nimehamasika niliposikia watu wanalima parachichi, na mimi nikaona Niendelee kufanya kazi hiyo. Lakini kumekuwa na matatizo mengi na changamoto nyingi katika zao hili la parachichi. Kuna usumbufu wa wadudu, magonjwa ambayo pengine hatujaweza kuyaelewa, maana hata wale wanaotakiwa watuelekeze wengine bado hawajawa na majibu ya kutusaidia. Lakini siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu tumepata mafunzo ambayo yametusaidia kujibu maswali mengi ambayo tulikuwa hatuna majibu yake. Lakini tunaomba basi serikali yetu itufikirie ili iweze kutusaidia kupata viuatilifu sahihi kwa bei ambazo tunazimudu, kwani kupitia zao hili tunaweza kupata maendeleo katika familia zetu, lakini pia katika kijiji chetu na katika nchi yetu. Wadudu wametusumbua kwa muda mrefu, maana wengine tulikuwa hatuelewi, hasa wakati maua yanapotoka mengine yanadondoka, mazao yakiwa machanga yanadondoka, hatukuelewa tatizo ni nini. Lakini leo tumepata kidogo angalau mwanga baada ya kuona viuatilifu na kuona wale wataalamu wakifanya kwa vitendo, tumejifunza vizuri zaidi.
Mimi nashukuru sana hawa walimu ambao wamekuja kutufundisha kuhusu namna ya kuendeleza zao la parachichi. Baada ya kupata hii elimu, tumepata mafanikio ya kupata fedha kutokana na hili zao la parachichi. Hivyo tumefundishwa namna ya kudhibiti wadudu waharibifu kwa kutumia viuatilifu ambavyo sio hatarishi kwa walaji na ambavyo pia tukivitumia mazao yetu yatapata bei nzuri kwa masoko ya nje, maana ni viuatilifu ambavyo viko kwenye kiwango cha kimataifa. Hicho ndicho ambacho tunashukuru sana kwamba sasa hivi tunahakiki kwamba tunachokula kwa matunda haya ni bora, hayawezi kuleta madhara kwa walaji wala hayawezi kuangusha bei yakipelekwa huko nje, maana watayapokea wakiona kwamba ni mazuri, yamepigwa viuatilifu ambavyo vinakubalika.
Katika mafunzo haya ambayo wakulima wameyapata kwa siku ya leo, ninapenda tu kuwaambia wakulima ni muhimu kuwa katika mfumo wa vikundi ili kurahisisha utendaji wa kazi. Mafunzo haya yanapokuja yanatokea, ni vizuri wakawa na uongozi wao ambao utakaweza kusaidia kusimamia. Kama tukisema kama ni upimaji wa udongo, waweze kupata kwa usahihi. Kama tukisema ni upatikanaji wa mbegu, waweze kupata miche ambaye ni bora, kama vile TOSCI wanapotoa vibali kwa wale ambao wamepata mafunzo kwa ajili ya uzalishaji, kwa sababu uzalishaji wa zao unaanza na upatikanaji wa miche bora na upatikanaji wa viuatilifu ambavyo ni sahihi. Na TAHA kama TAHA inashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanazalisha miche iliyokuwa bora ili waweze kupata matunda yaliyokuwa bora ambayo yanaweza kafika sokoni na waweze kupata uchumi uliokuwa imara. Kwa hiyo tunahamasisha wakulima waendelee kuwa kwenye mfumo ambao unaweza kuwasaidia wakapata masoko kama vile serikali inapopambana wakishirikiana na TAHA kupata masoko ya nje, watumie nafasi hiyo ili waweze kupata mazao yaliyokuwa bora na waongeze kipato cha kwao pamoja na uchumi wa taifa kukua. Ushauri ambao naotoa ni vizuri kuzingatia zile taratibu zote kama wakulima waliokuwa wameelekezwa, viuatilifu vinavyotakiwa kwa ajili ya magonjwa na wadudu vile vile, ni wadudu wa aina gani. Usije ukawa unabuni tu kuchukua dawa kwa sababu umeona sumu hii inaweza kumlenga mdudu huyo. Ni vizuri ukapata vile vipimo vya kitaalamu ili uweze kutumia viuatilifu ambavyo ni sahihi kwa mmea ambao ni sahihi.